Karibuni, karibuni, karibuni. Kwa wale mlioona live yangu, nilikuwa natengeneza nywele. Haya, hizi ndo results. Hii ndo results yangu ya nywele nilizoenda kutengeneza. Sasa nita relax bila kuwa na kitu chochote cha kufikiria kuhusu nywele. Karibuni jamani, mnasemaje? Niliwaambia mcomment kwenye live yangu muone kama nywele zikoje. Nimetengeneza, ni hela nyingi, lakini results zake zinafurahisha. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kwenye kipindi changu. Msisahau kulike, kusubscribe na kushare. Leo nilikuwa nimeongea kuhusu huyu mdudu, itabidi mnitajie. Ushasikia kwamba mdudu ana kicheche analewa? Sasa kama unataka kujua zaidi, wewe nifuatilie. Kuna mdudu anaitwa kicheche, nadhani kwa Kiswahili anaitwa komba. Sina uhakika, lakini mtaandika nyinyi kwenye comment. Komba ameingia kwenye liquor shop au lika maduka ambayo wanauza pombe, mahasa mapombe haya makali makali. Virginia, kisa kimetokea Marekani, Virginia. Na mnaona hizo picha nyuma yangu zinapita. Huyu mdudu ameingia dukani usiku, sijui amefanya vurugu, amevunja chupa kama mnavyoona hizo chupa. Alafu akanywa zile pombe, amekunywa pombe, amelewa chakali, ameenda kulala chooni. Yaani kama binadamu wengine akishalewa si anaenda kulala chooni, huko anatapika, huko anafanya nini, kwa hiyo anaona urahisi ni bora kubakia chooni. Kwa hiyo huyu kicheche naye ameenda kulala chooni. Asubuhi wafanyakazi wanakuja, wanashangaa duka limevamiwa na nini jamani, mbona ni hivi? Zunguka hawaoni kama milango imevunjwa, kwa sababu kama mtu anakuja kufanya wizi ni kwamba lazima atavunja milango, madirisha na nini, lakini kila kitu kilikuwa kiko intact isipokuwa pombe. Pombe kama mnavyoona kwenye picha, pombe zimenywewa, zimevunjika, zimefanya nini. Haya, katika kuzunguka si ndo anamkuta kicheche, sijui ndo komba, amelala chooni, amelewa chakali chakali na pombe. Kwa hiyo ni video ambayo imeenda viral, ni habari ambayo imeenda viral. Nikasema aka na mimi nitoe. Sasa mimi nawapeni nyinyi mnipe jina, muandike kwenye comment ni kicheche au ni komba. Komba ndo kicheche. Kwa kweli nimesahau majina ya wadudu kabisa, mnisamee kwa hilo. Haya, msisahau kulike, kucomment na kushare. Kisa kingine, siwezi nikawalaumu hawa wakaka. Mnaona hao vijana hapo, hao vijana ni wa Nigeria. Picha hiyo hapo, hawa vijana ni wa Nigeria. Walikuwa wanaondoka zao kwao, wanakuja zao Ulaya kutafuta maisha. Sasa wakabuni wafanye nini? Wakaamua kuvaa zao hayo manyoya waonekane na wao kama kondoo. Wamepanda kwenye gari ya kondoo na wenyewe wanasafiri kama kondoo. Jamani, hebu niambieni. Kwa hiyo walivyofika Algeria wakakamatwa. Wamekamatwa ndo kama mnavyowaona, wamevaa hivyo na wenyewe wako kwa kondoo. Hao sio kondoo, hao ni binadamu. Wamejipaka sijui ni masizi, halafu wamevaa sijui ni gloves hicho kinachoonekana, lakini ni watu walikuwa wanasafiri, wanataka kuja zao Ulaya kutafuta maisha. Anyway, nawaelewa kwa sababu kuna wengine ndo kama hivyo wanakuja kwa meli, maboti, nini. Kwa hiyo mtu anatafuta mbinu yoyote, huyo ndo Mswahili, mbinu yoyote anatafuta ya kuja Ulaya. Ndo wamekamatwa tena hao jamaa, safari imeishia hapo, hawawezi tena kuja, inabidi watafute safari nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi nimeona niwachekeshe wenzangu kwamba katika kutafuta maisha kila mtu anatafuta kile ambacho anaweza akakifanya Kwa hiyo jamaa ndo wamejigeuza kuwa kondoo. Sasa najaribu kuimagine kondoo wanakojoa, wanakunya, wanafanya nini. Anyway, huku hata sitaki kukufikiria. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Na nywele zangu mnipe pointi kama mnanipa pointi, kama mnipi pointi yote ni sawa. Mi mwenyewe pia najiona kwamba nimependeza anyway. Kwa hiyo asanteni sana, tutaongea.